Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Haya ndugu yangu, toka nkukopeshe hela mpaka dakika hii bado hujanirudishia tu.
Da, samahani ndugu yangu, nakurushia sasa hivi kabla hujakata simu. Niwie radhi.
Haya nirushie bana. Ama mbona imekuwa ghafla tena, kulikoni?
Hayo ndo mambo ya sim banking hayo. Ulikuwa hujui nini? Namaliza mambo yote nikiwa hapa.
Tuna mpango wa kununua vyombo vya Injili. Tatu, tumejiwekea mkakati wa kwenda kuwaona wasiojiweza mara tatu kwa mwaka katika umoja wetu. Sehemu hizi ni magereza, hospitalini na vituo vya kulelea watoto yatima. Nne, tuna malengo ya kuongeza idadi ya umoja wa kina mama iweze kufika 200 mpaka 500 kwa wanaojitambua katika utumishi. Mradi. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya mradi katika umoja wetu. Moja, tuna mpango wa kuwa na mashamba ya miti yenye thamani ya shilingi milioni 5. Mbili, tuna mpango wa kufuga kuku. Tatu, tuna mpango wa kuwa na chombo cha usafiri, gari aina ya Costa katika umoja wetu kwa ajili ya kuwasafirisha wahudumu wa Injili. Katika sikukuu yetu hii ya leo, ombi letu kubwa kwako mgeni rasmi pamoja na wengine waalikwa, kipaumbele chetu cha kwanza tunatarajia kuwa na mradi wa ununuzi wa shamba la miti lenye thamani ya shilingi milioni 5 kama ilivyoainishwa hapo juu. Na mpaka sasa mmoja wa kina mama Injili Church tuna kiasi cha shilingi 500,000. Hivyo tuna upungufu wa kiasi cha shilingi milioni 4,500,000 ambazo tunaamini katika sikukuu yetu ya leo kupitia kwako mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote tutafanikisha kupata kiasi hicho cha fedha, kwani ninyi ni ndugu katika Kristo Yesu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, wageni wote waalikwa pamoja na waumini wote kwa ujumla, tunawashukuru kwa kujumuika pamoja nasi na kutuunga mkono katika sikukuu hii ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Risala hii imeandaliwa na umoja wa kina mama Injili Kwaya, na mimi msomaji naitwa Sikujua Amfle Mwankemwa.
Sana. Leo kina mama, mtoto wenu madhabahu hii Mary mbunge viti maalum na naibu waziri kilimo, kwa bahati mbaya sana ameshindwa kupata ruhusa. Napenda ajumuike pamoja nami na nyinyi sisi mahali hapa, lakini kashindwa kupata ruhusa, na ameomba sana maombi kujiungamanisha na madhabahu hii kwa ajili ya maombi. Naomba maombi. Mary Mwanjelwa ni mzaliwa wa hapa, wengine hawaelewi. Amezaliwa hapa Mary Mwanjelwa, na amesoma shule hapa na ameanza kufanya kazi akiwa hapa hapa Mbeya, na ni mlokole mwenzetu, ameokoka na anampenda sana Bwana Yesu, na anaomba maombi yenu, tuendelee kumwombea. Asante sana. Kabla ya yote, mimi najua kwamba mimi mgeni rasmi nitakwenda kujazilisha kile kitakachopungua mahali hapa au kuongezea. Nawapa kikapu mahali hapa. Kwanza kabisa, tunakwenda namna hiyo. Wakina mama wako wengine wajane kama mimi, utasikia ule ni mjane, ule sijui kitu gani. Igizo lililokuwa hapa limetoa machozi. Wako mama wengine nyumbani kwao wafanya kazi, tumfanya kazi. Mimi Tumaini kafika leo kwangu, nikimpa maiki hii aonyeshe kwamba huyu ni mfanyakazi, hawezi kuonyesha. Yupo Tumaini hapa, amefika kwangu pale. Je, Tumaini unaweza kujua pale kwamba pana mfanyakazi? Huwezi kujua nyumbani kwako. Wako mama wengine kazi.
Kitu gani kitajaa, lakini hamna kazi yetu kuchenji chele chele, tukukumbuka ifitenge, hebu tuviache kidogo tufanye kazi ya kumtolea Mungu. Tena naongea kutoka kama mtumishi. Sipe mtoto hii hela ijaandikwa halali. Kina mwezi mwa vitu. Hebu tupeni. Je, sisi sio walevi, uongo kweli? Tunywi pombe sisi. Sasa starehe yetu ni kwa Yesu kama wewe ni. Sasa tunaomba tupate idadi kamili wale tuliomuunga mkono mgeni rasmi, tupate idadi pamoja na zile ahadi ili tuweze kusikiliza, ili hata maana kisikiliza tunachukuliwa hapa sekunde yote anayapata hapa tunayofanya hapa, tunatoka tu nje huyo anayarusha mara moja, ili anakwenda kwa ule mtiririko wa kuyakagua. Kwa hiyo mtoto wetu rafiki yetu Mary Dr. Mwanjelwa ni mzaliwa wa hapa na amesoma hapa na ni mlokole mwenzetu, amefanya kazi hapa. Kwa hiyo naibu waziri, hebu tuingie kwenye maombi ili aende